Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa tafakari zetu za kila Jumapili, nikukaribishe tena kwa mfululizo wa tafakari zetu. Tutafakari kwa siku ya leo masomo ya Dominika ya 13 ya mwaka B wa Kanisa. Ni wazi kila Jumapili tunakuwa na masomo matatu, lakini mimi niseme itoshe kwamba nitatafakari somo la Injili tu. Na masomo nikupatie, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya kwanza aya ya 13 mpaka 15, sura ya pili aya 23 mpaka ya 24. Somo la pili natoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 8 aya ya 7, aya ya 9 na aya ya 13 mpaka 15. Somo la Injili ambalo sasa nitatumia muda wangu wote huo tutakapokuwa pamoja ni Marko, Injili ya Marko sura ya 5 aya 21 mpaka 43. Kutokana na jinsi somo linavyotiririka, pamoja na kwamba ni refu, nitasoma na hivyo tafakari yangu uweze kuipata vizuri. Nasoma. Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wake juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga-songa. Naomba niachie hapo kwanza, tutafakari kipande kifupi kwanza. Tunamwona Yesu amefika ng'ambo ya ziwa lile walilovuka, na watu wengi wanamkusanyikia tena ili waweze kupata mafundisho yake, kwa sababu walikuwa wanapenda kumsikiliza. Na hapa tunampata mtu mmoja huyu ambaye ametajwa kwa jina lake Yairo. Huyu Yairo alikuwa ni mkuu wa sinagogi. Maelezo kidogo hapo. Sinagogi zilikuwa kadhaa katika jamii ya Kiyahudi, zilikuwa za kutosha, na hizo sinagogi yalikuwa ni maeneo ya kufanyia ibada, na Wayahudi walijitahidi sinagogi moja isiwe mbali na sinagogi nyingine, kiasi kwamba mtu kama unatoka nyumbani kwako ni rahisi kupata mahali pa kusali, ukizingatia kwamba walikuwa na sali mara kadhaa kwa siku. Sasa huyu Yairo alikuwa ni mkuu wa sinagogi. Wakuu wa sinagogi kazi yao ilikuwa ni nini? Hao hawakuwa makuhani, hawa walikuwa ni walei ambao hawakuwa makuhani, na kazi yao katika ujumla wake ilikuwa ni kuangalia utawala mzima wa ile sinagogi, ya nyumba ya kuabudia, kuhakikisha kwamba kuna matengenezo kama labda kuna repair fulani, watu wanasali vizuri, wanakaa vizuri, labda pengine hata pesa inayopatikana kuona kwamba waitumieje, wawezeje kufanya shughuli zingine za kuweka mazingira ya kuabudia kuwa mazuri sana. Na walikuwa ni watu wa heshima, walikuwa kama wazee wa kanisa hivi. Yani kama siku hizi labda tungeweza kusema kama katika parokia ni kama kamati tendaji fulani hivi, kuhakikisha kwamba mambo ya kifedha, mambo ya utawala yanaenda vizuri sana. Na huyu Yairo alikuwa ni Myahudi. Inavyoonekana alikuwa anasikia habari za Yesu, na yeye ndiyo maana akaona kwamba Yesu kwa vile alikuwa akiponya watu, basi aende kwa Yesu kwa sababu mtoto wake alikuwa anaumwa. Na tunaambiwa kwamba alitoa heshima ya hali ya juu sana. Alipofika kwa Yesu alianguka miguuni pake akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje umwekee mikono. Naona alianguka kifudifudi, maana yake alitoa heshima ya juu kabisa kwa huyu Bwana Yesu ambaye aliamini na alijua kwamba atamponya binti yake. Tuendelee. Kwa safari kaendelea, watu wanamsonga songa Yesu. Na mara mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga nao wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Kwanza tusimame tena hapo, tutoe tafakari fupi. Habari za Yairo tumesikia alivyomwita Yesu wakati wanaenda na watu wanamsonga songa, na huyu mwanamke akaingilia kati, ambaye alikuwa na ugonjwa unaomsumbua kutoka damu kwa miaka 12. Mpaka huyu mwandishi Marko anasema ulikuwa ni msiba uliokuwa umempata, na kweli ulikuwa ni msiba. Kwa miaka 12 anatokwa damu huyu mwanamke. Na ukawe ukijua mwanamke huyu alikuwa anateseka kwa namna kama kadhaa. Aina ya kwanza ni yale mateso ya mfululizo wa damu kutoka kwa muda wa miaka 12, ni mateso ya aina yake kimwili na kisaikolojia, lakini vile vile kijamii. Kadiri ya sheria za Kiyahudi, kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mwanamke alipokuwa anatokwa damu alikuwa anahesabiwa kama ni najisi. Kwa hiyo asingeweza kukaa na watu na kukaribiana nao. Hata angelikaa mahala, maana yake ingelibidi patakaswe. Na huyu mwanamke pengine hata familia yake ilikuwa inamtenga, na uwezekano mkubwa alikuwa anakaa peke yake, kwa sababu kama ni najisi huwezi ukachanganyikana na watu, kwa mfano kwenye sinagogi kusali, kwenye hekalu, au kuwa na watu, yani kukutanika na watu kama sebuleni mkakaa kwa pamoja au kula nao, kwa sababu wewe si najisi. Unaweza ukaona msiba ulivyokuwa unamgusa na anapata shida katika miaka hiyo 12. Lakini mwanamke na yeye unaona ana imani kama ya mzee Yairo, na yeye anakuja anasema ni wazi siwezi kumkaribia Yesu. Na kwa kweli maana yake kama ni kujitoa mhanga, ni kujitoa mhanga kwa hali ya juu, kwa sababu alijua kwamba ni najisi na wangeligundua labda wangelimfanyia kitu chochote kibaya, lakini anasema kwamba anajiminyaminya kwenye watu, anagusa tu vazi la Yesu akiamini kwamba hata nikiligusa basi nitapona. Kama wale watu wa ukisoma kwenye maandiko matakatifu, baada ya Paulo kufa, kuna watu walikuwa wanatafuta hata nguo zake wanagusa tu, wengine wanapona, wengine hata vile vitambaa kama cha kujipangusia jasho, wanasema hata nikipata hicho nikakigusa nitapona. Au watu ambao nakuta wana imani na masalia watakatifu, wana imani na kweli, wakiomba sala zao wakagusa au kwenye altari unakuta vitu vya namna hiyo vinawasaidia. Kwa hiyo na huyu mama alikuwa na imani kubwa kwa Yesu, lakini akasema kwamba inatosha tu mimi niguse tu vazi lake. Na kweli alipogusa, ile damu iliyokuwa inamsumbua kwa miaka 12 ikakatika. Na Yesu akasema, binti, nenda kwa imani, kwa amani, imani yako imekuponya. Tuendelee sasa, tunaendelea sasa. Alafu hata alipokuwa katika kunena, maana yake Yesu, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa. Safari inaendelea, yule mwanamke ameingilia kati, hawajafika kwa Yairo. Watu wanakuja wanamwambia, wewe mzee Yairo, mkuu wa sinagogi, usimsumbue Yesu, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Maana yake amini kwamba nitakutendea mambo makuu, hata kama amekufa, we amini, twende mpaka nyumbani kwako. Wala Hawakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohane nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu, kwa sababu ya msiba, tayari yule binti amekwisha kufa. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakacheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana, akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Neno la Bwana. Kumbe kama ukijaribu kuangalia miujiza mingi ya Yesu aliyoifanya, ni wazi kama tungelikuwa tunapanga katika madaraja ukubwa wa muujiza au wa miujiza, kuwarudishia watu uhai ndio ulikuwa muujiza mkubwa sana. Na katika maandiko matakatifu sehemu mbili ambazo tunagundua kwamba Yesu aliwarudishia watu uhai, kuna Lazaro ambaye alishakufa na kuzikwa mpaka mwili wake ulikuwa unanuka kwenye Injili ya Yohane, lakini kuna huyu kijana huyu binti wa Yairo, naye alishakufa lakini akahuishwa akapewa uzima. Hapo ndipo tunaona kabisa ni muujiza mkubwa kati ya miujiza Yesu aliyoifanya, na ndiyo maana miujiza mikubwa au matukio makubwa na ya muhimu na ya kipekee Yesu alikuwa anawachukua wale mitume wake Yakobo na Yohane pamoja na Petro, Petro, Yakobo na Yohane ndugu yake na Yakobo. Kwa hiyo katika yote tunajifunza nini? Mmesikiliza vizuri simulizi hili lote. Mi kitu cha kwanza ambacho nataka kuanza nacho, somo hili limetuletea watu hawa wawili ambao walikuwa na imani kubwa, tena naweza nikasema imani ya kupitiliza katika uwezo anaokuwa nao Bwana wetu Yesu Kristo. Yairo ana mtoto wake, binti yake anaumwa. Huyu mama anatokwa damu kwa kipindi cha miaka 12. Lakini wote hawa walishasikia habari za Yesu na wanasema tukimwendea Yesu sisi shida zetu zote zitaisha. Lakini sasa unaona imani kabisa ni kubwa kwa watu hawa. Hawa watu wawili, mama huyu na mzee Yairo mkuu wa sinagogi. Kwanza nikianza na mama huyu, wanatufundisha kwamba tuwe na imani kubwa na Bwana Yesu. Tunapokuwa na imani kubwa na Bwana Yesu, anaweza akatutendea mambo ambayo hata sisi wenyewe hatuwezi. Na hata yale ambayo tunaona hayawezekani kabisa katika maisha yetu, kwetu binadamu hayawezekani, lakini kwa Mwenyezi Mungu yanawezekana. Huyu mama tumeambiwa alishaenda kwa waganga mpaka pesa yote akamaliza. Maana yake alishasema hapa ni mwisho, lakini uponyaji ameupata kwa Yesu. Huyu mzee aliona kwamba sina mahali pa kuweza kupata dawa, na alikuwa ni mkuu wa sinagogi, alikuwa na uwezo bila shaka wa kifedha na hali yake ya kijamii, hadhi aliyokuwa nayo kijamii, angeweza kupata matibabu, lakini aliona hapana, ni kwa Yesu tunapata matibabu haya ya mtoto wangu. Kwa hiyo tuwe na imani kwa Bwana Yesu. Yesu atatutendea miujiza katika maisha yetu. Kitu kikubwa ni kuwa na imani. Je, imani yako ikoje? Unaweza ukawa kama Yairo, unaweza ukawa kama huyu mama huyu ambaye pamoja na yale vizingiti vya kijamii kwamba huwezi ukachanganyikana na watu, huwezi ukaenda kwa Yesu na kadhalika, lakini akajisukuma katika watu mpaka akagusa pindo la nguo ya Yesu, ndiye akapata uponyaji. Kumbe na wewe na vizingiti ambavyo unaweza kuwa unawekewa labda na familia yako. Kuna watu ambao unakuta wanaambiwa kwamba ukiwa Mkristo unatengwa, au unaambiwa labda na mume wako au ndugu kwamba hakuna mambo ya kusali, ondoka hapa, Au kufanya utume fulani katika kanisa, hatutaki. Sukuma, jisukume, pingana na nguvu hizo zinazompinga Yesu, upate uponyaji na upate kupata huduma kutoka kwa Yesu, na wewe umhudumie Bwana Yesu kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, ukingali unaishi maisha ya hapa duniani. La kwanza. Lakini la pili, nikimwangalia huyu Bwana Yairo, mkuu wa sinagogi, ukawa ukijua mkuu wa sinagogi alikuwa ni Myahudi anafuata dini ya Kiyahudi. Kwanza na yeye alifanya kitu ambacho kimsingi hakikutegemewa kama yule mama. Yule mama kwa nilivyoeleza hakutegemewa achanganyikane na watu. Yairo kama mkuu wa sinagogi tusingelitegemea amfuate Bwana Yesu, kwa sababu alikuwa na dini ya Kiyahudi na viongozi wa Kiyahudi hao ndio walikuwa wanampinga Bwana Yesu. Kwa kitendo kwanza alichokifanya, kwa vyovyote atakuwa wale Wayahudi na waamini waliokuwa wanamfuata kwenye sinagogi hizo hilo, wengi watakuwa walichukizwa na kitendo hicho. Kwa nini anakuwa ni kama mfuasi wa Yesu, anapata matibabu hayo kutoka kwa Bwana Yesu kutokana na imani ya Kiyahudi. Lakini yeye alivunja hiyo mipaka, akasema naenda. Kwanza kabisa kama nilivyosema kwa mama yule, anatufunza jambo hilo la kuvunja mipaka ambayo inataka kututenga na Yesu. Lakini huyu Yairo vile vile ni mfano mzuri kwa mzazi yote ambaye anamjali mtoto wake. Wapo wazazi hawajali watoto, mahitaji yao labda ya kielimu wanatelekezwa. Wapo wazazi wengine wakuta kama vijana anazaa mtoto labda na mama fulani na binti fulani, anamtelekeza, asema huyu mtoto wala sio wa kwangu, hata akiugua hajali kabisa. Naona wapo wazazi wengine ambao pengine wanatafuta pesa kimaslahi, hawajali watoto wao, labda anampeleka mshule huko boarding, atakaa huko, la msingi mimi nitafute pesa. Yaani wapo wazazi wengine au wengine ana uwezo, ameolewa, ana uwezo wa kupata mtoto, lakini yeye na mume wake anasema hapana, hatutaki watoto, tunataka tuwe huru, tule pesa yetu vizuri sana. Hawataki watoto. Unaona, kuna watoto wanatelekezwa, kuna watoto wengi wa mitaani wapo wengi sana. Jamii haijali wakati mwingine, wapo ambao hawajali kuwasaidia, lakini na wazazi moja kwa moja wajali. Yairo ni mfano mzuri wa mzazi anayejali familia yake katika mahitaji ya watoto wao. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho pengine tumalizie kwa tafakari yetu, kikubwa na kwa umuhimu wake, mifano hii iliyotolewa na Bwana Yesu, hata mfano wa ule tuliosikia wa Jumapili iliyopita, Yesu alipokemea upepo ulipotaka kuleta shida na kuleta kifo kwenye ziwa lile waliokuwa wanavuka yeye na wafuasi wake na mitume wake. Yesu ni mfano mzuri kabisa ambao tunauona hapa, ambaye yupo kwa ajili ya uhai. Yesu yupo kwa ajili ya uhai. Siku hizi tuhangaike kila mmoja, tujitahidi kutetea uhai na kulinda uhai. Tunaishukuru serikali zetu miaka ya karibuni. Mimi sio mwanasiasa hapa, nahubiri dini na sijihusishi na siasa ya aina yote ile moja kwa moja, lakini serikali zetu nazo zinajitahidi, najenga madispensary, vituo vya afya, ni kitu kizuri. Huduma za afya nikiziangalia nilipokuwa mdogo kama shule ya msingi, kwa kweli nikiri kwamba ni tofauti na sasa hivi. Naona kidogo, sio kidogo sana, kuna maendeleo makubwa. Serikali inalinda uhai wa watu wake, madaktari, manesi na kadhalika, angalau unaona wanajitahidi. Lakini tukiri kwamba zipo dalili nyingi, dalili za utamaduni wa kifo kupinga Yesu anayetetea na kulinda uhai. Kuna akina mama wanatumia vidhibiti mimba, wanaua uhai. Kuna akina mama, akina dada wanatoa mimba sana, wanaua kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanajihusisha na ushirikina, utasikia mara albino kauawa, si mtu mwingine, si mzazi kamtoa ndugu yake kafara. Hivyo vitu vinasikika, mara mafrimason wamefanya nini, vinasikika katika jamii. Kuna majambazi yapo kwa kutafuta pesa yanawaua watu. Unaona, kuna watu kwenye jamii hawajaliwi, mtu ana pesa na jirani yake, lakini aweza akamwambia kwamba nikupate 10,000 ukapime labda ugonjwa ukanue dawa, haimhusu, kama si mtoto wangu, kama si ndugu yangu. Vitu hivyo vipo. Kwa hiyo utamaduni wa kifo upo. Hapa nimeongelea katika mazingira ya Kitanzania, lakini ukienda nje ya Tanzania kuna mifano mizuri. Israeli na Gaza, vita vyao.
Wale wa Gaza, wale wa Mahamasi walienda tarehe 7 Oktoba wakaua Israeli kadhaa, sijui 1,000 na mia ngapi, lakini Israeli imelipiza kisasi kwa kuwa karibia 30,000 na ngapi, sijui 38,000. Sasa hivi itakuwa na karibia labda 40,000. Sasa watu wote wanaokufa, utamaduni wa kifo. Kule Marekani kuna nguvu mbili, wale wanaopinga kwa mfano kutoa mimba na wanaosapoti mimba, na wale wanaosapoti kwamba mimba zitolewe wana nguvu kweli, na wanatumia pesa nyingi sana kwamba mwanamke uko huru kwa ajili ya mwili wako. Watoto wengi wamekufa bila kuzaliwa, wanatolewa, wanaua, wanauawa, hawajali, na watu wanatumia pesa yao kupromote kichwa cha namna hiyo. Lakini hata nchi ya Marekani vile vile, mfano kuna bunduki nyingi. Nadhani Marekani ndio nchi pekee yenye bunduki nyingi ambazo ziko mikononi mwa raia. Mtu akikasirika tu anaenda shule fulani anapiga walimu au watoto, anapiga risasi. Na wale watu kusema bunduki ziondoe katika jamii karibia haiwezekani, ndugu yangu. Wale watu wanaotengeneza silaha hizo, viwanda hivyo, wanahakikisha biashara hiyo inaendelea, kama wanaotengeneza mabomu, masilaha ya maangamizi, wenyewe kwao mtu kufa haimo, huo msamiati umo katika akili zao na fikra zao. Wao tumalizie tafakari yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maandiko haya matakatifu tuliyoyasikia leo. Yesu kuwa kutuletea mifano hii miwili kupitia mwinjili Marko, Yakobo huyu Yairo na huyu mama, kutuonyesha kwanza kabisa mfano mzuri wa imani, kumtegemea Bwana Yesu katika shida zetu. Lakini namba mbili, Yairo kuwa mfano wa baba mkuu wa familia anayejali. Lakini namba tatu, Yesu kutufundisha kwamba tuwe watetezi wa uhai, kulinda uhai na kuhakikisha kwamba watu wanafurahia kuishi hapa duniani, sio watu wa kutoa uhai. Tuombeane, nikutakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.